Wewe panga foleni. Jina la Bwana libarikiwe.
Mwanaume unachuchumaa.
Nilipokuwa nikiendelea na kazi ya useremala nikapata kazi ya ufundi kujenga, tukaanza kusoma soma kidogo. Maana mtu unaposoma alafu nalia, sidhani kama masomo yanakaa. Kwa kidogo yakaa nakuja kidogo. Huenda yangekuwa duniani ningekuwa vizuri, lakini kidogo yakaa nakuja. Tukapigwa skoti kwenda Kitai, hapo ndio niliona kweli dunia imeshageuka. Kule Kitai nilivurundwa fimbo ambazo sijawahi zionaga duniani. Toka kuzaliwa sijawahi onaga mtu akipigwa, wala mnyama akiwa shambani sijawahi onaga akipigwa kama vile. Kule ndio fimbo nyumbani kwake. Ndio mpaka ufahamu unatoka, nasema sasa haijalishi mmekaa muda gani, na mimi liwalo na liwe, ufe wewe nife mimi, hapa apigwe mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Lililetwa timbwili kule shambani mpaka nikaupata mkanda, yani unyampara.
Kiongozi.
Nilijitetea kwa hali na mali mpaka kilieleweka.
Chapwi mtu.
Nilivyorudishwa Rwanda wakauliza mara mbili, eti umeenda kuvalia mkanda wapi? Ni wewe tunayekuona. Kitai afadhali ya Songwe, Songwe cha mtoto. Songwe ni mara nne yake. Nikaambiwa tumevalia mkanda wapi? Wewe tunayekufahamu ndio umeenda kuvalia mkanda kule au umejivalisha?
Kwa hiyo ulijitetea kwa kufanya kazi mara mbili yake au kwa
Kazi iliendelea, lakini kwa kujitetea manake nimpindue yule anayeongoza wale waje wanipige mimi, ndio nimpindue huko shambani. Maana yeye alikuwa amekaa yuko na mamenja huku, afa anatuma watu kule, atembee huyo, hiyo ni IT bado mpya huyo, ananukia maziwa ya nyumbani. Yaani nimetoka jela nimevuruga, afu naye ananiambia ni mpya huyo. Kwa kilichobidi hapo ni kwamba nikampindue kwanza pale, yeye ndo aje ashike hapo. Nikishindwa kufanya hivyo maanake nakufa kweli. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa maana yake mlipigana.
Zilipigwa za kutosha tu. Yaani za kutosha mpaka risasi zinapigwa juu, lakini hatuzielewi.
Askari yupo au hayupo?
Yupo na ndo anayepiga risasi juu, lakini hazieleweki hizo risasi. Maana vurugu ilikuwa patashika, wengine walisababisha kutoroka hapo hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Walipata nafasi ya kutoroka watu wawili kwa wakati huo, na sijajua kama walikutwa. Nilikuja kupata mkanda baada ya maelezo kwa Bwana Jela kwamba ilikuwaje mpaka mkapigana. Sikuwa na nguvu sana kwa wakati ule, sababu yule ndio wanayemtumia kufanya vitu vyote pale gerezani. Aingize madawa ya kulevya afu awauzie mameja na hayo madawa ya kulevya. Maanake ndio alikuwa mfanya biashara mkubwa kwa gereza lile kupitia wale mameja. Maanake mameja wana mitaji na miradi hiyo kupitia yule. Nilivyorudishwa Rwanda, tukaendelea, nikaambiwa bado kule umepigwa ukapata nafasi hiyo, sasa huku tunataka utafute hapa. Nikaona hicho kitendawili tena hicho. Nikavuliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Nilipovuliwa tukapelekwa kwenda kujenga. Kuna sehemu inaitwa CB Mlimani huko, sikuelewi hata unaelekea wapi.
Tete.
Kwa pale baada ya kuendelea kujenga kulikuwa na jiwe ambalo hata baruti yenyewe yule mchorongaji ilimshinda kuchoronga. Kwa kila kichoronga anapolipoa baruti inapiga juu tu, kwa ikawa sawa na bwe, lakini ile lilipasuliwa kwa mikono. Alafu mtu anapasua, yeye anakuja anapiopa, anasema mbona sijaona kazi kabisa hapa, sijaona, yani sijaiona.
Unachosha.
Hapo naung'ang'ania mkanda. Kwa kazi manake inakuwa ni juhudi ya mara mbili, inapigwa kazi kama una akili nzuri. Nilivyorudishwa kwa namshukuru Mungu nikawa nimeupata huo mkanda tena. Tukapelekwa kwenye kufyatua tofali, tofali linatembea kama watu waliochanganyikiwa.
Yaani tofali 3,000 kwa siku kawaida sana, yaani isipungue hapo, hata iwe saa 7 usiku, ila hapo isipungue, kazi mtaendelea mpaka kieleweke. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani nilikonda ghafla, siku anakuja mtumishi mule Mwakipese, mbarikiwa na kushukuru sana. Ubarikiwe sana. Nikawa najiuliza huyu mtu yeye amekuja na kitu gani? Anahubiri, sio kama nilienda papa anapohubiri, nilikuwa mbali sana, lakini watu walipokusanyika pale nikasogea kidogo. Yaani nikasogea kidogo, sikuenda, nikasogea kidogo. Yuko kama hapo kwenye bango, mimi niko kama huku kwa kameramani. Afu nasikiliza yeye, ila macho yote anaangalia kwingine, ila namsikiliza yuko kule. Yaani kadri anavyoendelea kueleza na anawapa somo wale anahubiri pale, mimi namtafakari huyu ni nani na amekuja kuja, yaani ni mtu wa namna gani mpaka amepata fahamu yangu nimsikilize, ni nani hasa? Jina la Bwana libarikiwe. Hata marafiki zangu ambao nilikuwa nao mule ndani wakashangaa lile jambo, wakaja wakaniuliza kuna nini hapa? Hata wewe unasikilizaga mikutano ya Injili au leo umepewa nini? Sikujibu. Mpaka naondoka mtumishi, mimi nachukua ugali kule ndani nawapelekea walioko nje. Nikakuta tena na msafara katoka kwa wanawake ndo anakuja. Nikaona ha, bado yupo, nimfuate kule kule au vipi? Lakini sikuwa na nafasi. Jina la Bwana libarikiwe. Ilikuwaje mpaka nikamkariri tenzi zake? Nilikuwa nikizisikiliza, lakini sijui huyu mtu anatokea wapi. Yaani ndio nilikuwa sikitambui hicho kitu kwamba anakotoka ni wapi. Lakini kuna siku tulivyokuja huku kupeleka tofali chini huko, tulikuja raundi nyingi sana, nikaja kulisoma bango pale, ala, huyu mtu kumbe ndio huku.
Kwa hizo tenzi mlikuwa mnasikilizia wapi? Gerezani kule kule au kabla hujaingia gerezani?
Kabla sijaingia gerezani nilikuwa nikizisikiliza, lakini sifuatilii. Yaani nilisikia ila sizifuatilii.
Okay.
Ila zilikuwa zikinivutia ila sizifuatilii. Yaani nilikuwa nafurahi zinapopigwa, lakini isiwe nimebeba mimi. Yaani awange mtu anazo yeye, afu inapiga kwenye iwe simu yake au redio yake, au anapigisha afu tupisha nayo. Ile usiweke ndani kwangu mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani wewe fanya vyote lakini siweke huku. Kwa unapopigisha wewe kwenye simu, kwenye nini, kwa tunapopishana hivi. Mimi nafurahi tu kuisikia jinsi ilivyoimbwa